Taifa linatazama kwa karibu mzozo mkubwa wa kikatiba unaotokana na ombwe la uongozi katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hii ni kutokana na kwamba nyadhifa za mwenyekiti na makamishna sita zimesalia wazi mwaka mmoja baada ya aliyekuwa mwenyekiti Bwana Wafula Chebukati na makamishna wawili kukamilisha muda wao Januari 17 mwaka 2023. Wenzao wanne, Juliana Cherera aliyekuwa naibu mwenyekiti, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit waliondolewa kwenye nyadhifa zao Disemba 2022 kwa kupinga ushindi wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huo. Kulingana na ushauri uliotolewa na mwanasheria mkuu Justin Muturi mnamo Oktoba 2023, IEBC haiwezi kufanya uchaguzi wowote au kuchora upya mipaka ya uchaguzi bila angalau makamishna watatu ofisini kama inavyotakiwa na kifungu cha 89 cha katiba. Nikinukuu, kifungu cha 89 cha katiba kinasema kuwa ni mwenyekiti na makamishna wanaounda IEBC. Afisa mkuu mtendaji na maafisa wengine wa sekretarieti ni wafanyikazi wa makamishna hawa. Kwa hivyo, katika hali ya sasa ambapo hakuna nafasi za mwenyekiti na makamishna, taasisi haina mamlaka ya kikatiba na kisheria kutekeleza majukumu yake makuu ambayo ni kuandaa uchaguzi na kuchora upya mipaka ya maeneo bunge, akasema Bwana Muturi. Nazidi kunukuu na kusema hivi, bila makamishna, notisi zinazowezesha kufanyika kwa uchaguzi wowote mdogo haziwezi kuchapishwa, kwani kufanya hivyo itakuwa ni ukiukaji wa katiba, aliongeza. Bwana Muturi alitoa mwongozo huu kujibu kesi iliyowasilishwa mahakamani na wakili Brian Mbugua kwa niaba ya baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Banisa. Wakazi hawa takriban 100 walitaka agizo la mahakama kuruhusu sekretariat ya IEBC inayoongozwa na afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein Marjan kuendesha uchaguzi mdogo katika eneo bunge lao. Kiti cha ubunge wa eneo bunge la Banisa katika kaunti ya Garissa kilisalia wazi kufuatia kifo cha mbunge Hassan Maalin Hassan mnamo Mei 29, 2023. Aidha, IEBC kwa sasa haina uwezo wa kuendesha zoezi la kuchora upya mipaka ya maeneo bunge huku ikiwa imesalia miezi 2 pekee kabla ya makataa ya kukamilisha shughuli hiyo. Kwa mujibu wa katiba, zoezi hili linapaswa kufanyika kati ya miaka 8 hadi 12 baada ya uwekaji mipaka ya mwisho, kuashiria uharaka na hitaji la kikatiba la kukamilika kwake kwa wakati. Nikirejelea chapisho mtandaoni, Taifa linakodolea macho mzozo mkubwa wa kikatiba kutokana na ombwe uongozi uliopo katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hii ni kutokana na hali kwamba nafasi ya mwenyekiti na zile za makamishna sita zingali wazi mwaka mmoja baada ya mwenyekiti wa zamani Bwana Wafula Chebukati na makamishna wawili kukamilisha muhula wao wa kuhudumu kutamatika Januari 17, 2023. Wakati huo huo, waacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kushiriki na kuacha mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii kwa sasisho zaidi.